Christ.
Haleluya, na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo.
I want to take this very wonderful opportunity to invite you for our very lovely Sunday.
Napenda kuchukua nafasi hii kualika kwenye ibada yetu njema ya Jumapili.
Yes, I know you have been having a wonderful and amazing week.
Najua umekuwa na wiki nzuri kabisa.
Busy, kind of, and tiresome.
Penginepo ilikuwa na mishughuliko mingi na ya kuchoka sana.
But the time has come of refreshment.
Lakini wakati mzuri wa kuburudika umefika.
We have our refreshment from the Holy Spirit.
Tunaburudika na tunaburudishwa kutoka kwa Roho Mtakatifu.
What a time when we invite the Holy Spirit, when we are invited by the Holy Spirit just to refresh ourselves in His presence.
Ni wakati mzuri tunapokaribishwa na Roho Mtakatifu ili atuburudishe.
So I want to welcome you and feel free to worship the Lord today.
Sasa napenda nikukaribishe na ujisikie huru kabisa kumwabudu Mungu.
Remember, we are in the first Sunday of the June.
Kumbuka tuko kwenye wiki ya kwanza na ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 6.
We have started the another half of the year.
Tumeanza mwaka mwingine nusu wa kumalizia mwaka.
Glory to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we are finishing the half of the year.
Sasa tunaenda kumalizia nusu ya mwaka uliobaki.
I know God has been doing a lot in your life from January until now.
Na najua Mungu amefanya mengi kwenye maisha yako kutokea ilipoanza mwezi wa kwanza mpaka sasa.
And God is still faithful no matter what has happened in your life.
Na Mungu ni bado ni mwaminifu, haijalishi nini kilitokea.
And I'm convinced that you got a testimony, you got something to share with us.
Na nina uhakika kabisa una ushuhuda, una kitu cha kutushirikisha.
Please don't hesitate, because we want to thank God for what He has been doing throughout the time.
Tafadhali usiache kutuambia, kwa sababu tunataka kutumshukuru Mungu pamoja kwa kile amefanya.
Whatever please you want to share as a testimony, please share.
Chochote kile ambacho unataka kutushirikisha kama ushuhuda, tafadhali tujulishe.
So invite your brother and sister right now. Invite everybody in your family as long as you're working.
Tafadhali wakaribishe wote, ndugu zako, dada, kila mtu.
Please invite friends so that we can join together in this very lovely service.
Wakaribishe marafiki pia, ili tujumuike pamoja kwenye ibada hii njema kabisa.
Remember, it's God's Kingdom Family Church, Dar es Salaam, Tanzania.
Kumbuka sisi ni kanisa la familia ya Ufalme ambao tuko Dar es Salaam, Tanzania.
Yes, so we want to invite you to join our service online today.
Na tunapenda kukaribisha kabisa ujumuike nasi kwenye ibada ya mtandaoni wakati huu.
So we're going to have a worship and then we're going to have time to hear the word of God as usual.
Tutakuwa na kuabudu alafu tutasikia neno la Mungu.
Amen.
Karibu sana.
Unaweza, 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 Bwana Yesu waweza.
Ndiyo, unaweza kufanya zaidi ya yote tunayoomba na tunayokuambia.
Father, you are very highly exalted because of who you are.
Mungu, umeinuliwa juu sana kwa jinsi ulivyo.
Your mighty God, what you do, no man can comprehend.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na hakuna mwanadamu anaweza.
Father, we thank you for your grace even today,
Baba, tunasema ni asante hata kwa neema yako siku ya leo
allowing us to come together in unit to worship you, Lord.
ya kuturuhusu tuje pamoja kwa umoja kukuabudu,
And it's not by power, it's not by might, but by your Spirit, Adonai.
na sio kwa nguvu wala kwa uweza, ila ni kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you, Father, because you are taking us to the next level of your glory.
Asante kwa sababu unatupeleka kwenye hatua nyingine ya utukufu.
Father, we thank you.
Baba, tunasema ni asante.
Yes, we thank you.
Ndiyo, tunasema ni asante.
Yes, we thank you, Lord.
Ndiyo, tunasema ni asante.
Father, today is a blessed day.
Na siku ya leo ni siku ya baraka sana,
And you have allowed us as your children to come before your presence.
na umeturuhusu kama watoto wako tuje mbele zako kwenye uwepo wako.
Thank you, Lord.
Asante Mungu.
This time, welcome you, Holy Spirit.
Wakati huu tunakukaribisha Roho Mtakatifu.
Have your way.
Tafadhali chukua hatamu.
Take a lead.
Utuongoze.
Lead in every step, in everything.
Tuongoze kwenye kila hatua na kwenye kila kitu.
Open our minds, our hearts, and everything that, Lord, we will understand everything that you're telling us, you're talking to us.
Fungua mioyo yetu, fungua ufahamu wetu na kila kitu, ili tuweze kuelewa kila kitu ambacho unatuambia.
Father, let it be for your own glory.
Wacha iwe kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen.
In the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Right now, I want you open your Bible and your notebook as we're going to have a time for the Word of God.
Wakati huu napenda uchukue Biblia yako na uchukue na kitabu chako tunapoenda kusikiliza neno la Mungu.
You know, every time we come in the presence of God,
Na unajua kila mara tunapokuja mbele za Mungu kwenye uwepo wake
there is instruction.
kunakuwa na maelekezo,
And it's very important that we got the instruction that will help our life through.
na ni muhimu sana tupate hayo maelekezo yatakayotusaidia kwenye maisha yetu.
So at this particular moment, I want you to get ready, take your notebook, take your iPad, your pen, and whatever you're using, just to put down some notes that the Holy Spirit will be delivering in your heart.
Na wakati huu napenda basi uchukue kitabu chako, uchukue kalamu, uchukue karatasi na uandike kila kitu ambacho Roho Mtakatifu atakachokuwa akitufundisha na kutuelekeza.
And I believe that the presence of God is here, and I feel it, and that the Spirit of God has got something unique and so special to teach us.
Na ninajua kabisa uwepo wa Mungu uko mahali hapa kwa sababu ninausikia kabisa, na ninajua Roho Mtakatifu ana kitu muhimu sana cha kutuelekeza na kutufundisha siku ya leo.
So let us go straight to the Word of God
Sasa twende moja kwa moja kwenye neno lake na kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana
and to the book of First John. Yes, sir, the First John, the epistle of First John, chapter 3.
na ile sura ya 3,
And now we will read for verse 1 to 3.
na tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Yeah, the Bible says, "Behold what a manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore the world does not know us, because it did not know him. Beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. And everyone who has this hope in him purifies himself, just he is pure, just as he is pure."
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautambui, kwa kuwa ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Now, we want to discuss or meditate, like this kind of meditation, one often a kind of encouraging one another in the Lord.
Na napenda tutafakari na ni kama tutiane moyo katika hili neno la Mungu
that we are loved.
kwamba tunapendwa,
We are loved.
kwamba tunapendwa.
So the title of the message can be, I am loved. You can say to yourself, I am loved.
Na kichwa cha habari ni kwamba ninapendwa, na unaweza ukasema kabisa napendwa,
I am loved. Yeah. Yes, you can feel it. I am loved.
na unaweza ukajisikia kabisa napendwa.
You know, we are living in a kind of a world where there are a lot of chaos.
Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo kuna mchanganyiko mwingi sana.
There are a lot of issues that brings pain in life of men.
Kuna mambo mengi sana yanayoleta maumivu kwenye mioyo ya watu.
There are those who feel like are rejected.
Kuna wengi pia wanajisikia kama wamekataliwa.
There are those who feel like nobody loves them.
Kuna wale ambao wanajisikia kama hakuna anayewapenda.
You know, it's because of the nature and the status of the world that is portrayed to them.
Na hiyo ni kwa ajili ya asili na vile dunia ambavyo imetutengenezea.
Brothers and sisters, today is a special day as God is reminding us that we are loved.
Na siku ya leo ni ya muhimu sana kwa sababu Mungu anatukumbusha kwamba tunapendwa.
And this kind of love is not the love from your mom or from your dad.
Na upendo huu sio kutoka kwa mama wala baba.
Probably your mom and dad loves you.
Na inawezekana kabisa mama yako na baba yako wanakupenda,
But the kind of love has got limitation.
lakini upendo wao huwa una mipaka.
Your wife or husband may love you,
Hata mume wako au mke wako anaweza kukupenda,
but this kind of love has still got some limitation.
lakini upendo huo bado pia una mipaka.
But I want to present to you the kind of a love without limitation.
Lakini sasa napenda kukuletea upendo ambao hauna mipaka.
That is the love of God, the love of the Father.
Na huo ni upendo wa Mungu, upendo wa Baba.
God is the Father.
Mungu kama Baba anatupenda, na Biblia inasema tazame
He loves us. Now the Bible says, behold, what a man of love the Father has bestowed on us.
ni pendo la namna gani alilotupa Baba.
I like the word bestowed in us.
Napenda sehemu anayosema ni pendo la namna gani alilotupa,
That it has been kept in us.
kwamba ametupatia.
Now we have to understand, we didn't love him
Lazima tuelewe, hatukumpenda yeye,
because the Bible says we are not the one who chose him,
kwa sababu Biblia inasema sisi sio tuliomchagua, lakini alituchagua yeye.
but he chose us. So in a matter of fact, we did not love him.
Kwa hiyo sisi hatukumpenda.
In this body, in this flesh, there is no element of love for God.
Kwenye mwili huu hakuna upendo wa Mungu.
Now what God did,
Sasa Mungu alichofanya, akatupatia lile pendo ndani yetu.
he kept his love in us. Oh my God, he kept it in us. He stored it in us.
Aliliweka ndani yetu, alihifadhi ndani yetu.
That means there is that kind of a thing. So everyone, every human has that love.
Na ndio kuna hicho kitu kwamba kila mwanadamu ana huo upendo.
Every man has that love.
Kila mwanadamu ana upendo huo.
Do you get that point? That you have, even if you're a sinner, even if you don't like him, if you don't love worship, but there is that love
Unaelewa hapo? Hata wewe, hata haijalishi kwamba unatenda dhambi, hata kama hauabudu, lakini kuna huo upendo
that God has bestowed in us.
ambao Mungu aliweka ndani yetu.
Now it takes your step, only one step to acknowledge it,
Sasa inachukua tu hatua moja ya
to say yes to the love of God.
kusema ndio kwa upendo wa Mungu.
The moment you say, yes, I receive your love,
Wakati ule unasema napokea upendo wako,
then that love is being activated.
sasa upendo ule unaanza kudhihirishwa.
He's not loving you today more than yesterday.
Hakupendi leo kuliko jana,
Or maybe yesterday loved you more than today.
au jana alikupenda kuliko leo.
No, it is not that way.
Hapana, hauko hivyo.
His love is constant.
Upendo wake ni sawa sawa.
His love is the same yesterday, today, and forever.
Upendo wake haubadiliki, ni ule ule jana, leo na kesho.
We are the one who changes.
Sisi ndio tunabadilika.
We are the one who runs away. We are running away from his love.
Sisi ndio huwa tunakimbia kutoka kwenye upendo wake,
But in a matter of fact, he's not running away from us.
lakini yeye hakimbii kwetu.
He's still there.
Yeye yuko pale pale.
Remember when we sinned against God.
Nakumbuka tunapotenda dhambi kinyume na mpango wake, na pale mwanadamu alipotenda dhambi,
When a man sinned against God, he's the one who ran away from the presence of God, not God who ran away from him.
yeye ndio alikimbia kwenye uwepo wa Mungu. Sio Mungu ndio alikimbia, lakini bado Mungu alikuja,
Still, God could come, even though he was hiding somewhere.
japokuwa alikuwa amejificha, lakini Mungu bado alikuja akamuuliza, uko
But still God could come and could ask, where are you? Still I need to have intimacy with you.
kwa sababu bado nahitaji kuwa na ushirika na wewe.
So God is there. He's the same yesterday, today, and forever.
Sasa Mungu yuko pale pale, ni yule yule jana, leo na milele.
Now, what he did, he gave us his love.
Sasa alichofanya, alitupatia upendo wake, akauweka kwenye mioyo yetu.
He kept it in our souls. So we need to open our eyes and to realize that we are loved.
Sasa inabidi tufungue macho yetu na tujue kwamba tunapendwa.
Now see, there is something interesting here.
Unajua kina kitu kinavutia hapa.
Sometimes we don't understand if people love us.
Mara nyingine hatuelewi kwamba watu wanatupenda.
Have you ever been, maybe you're in a relationship or whatever, or you're married, you can understand this.
Pengine ukiwa kwenye mahusiano au labda uko kwenye ndoa unaweza kuelewa hili.
Sometimes you don't understand that people are in love with you.
Mara nyingine huelewi kwamba watu wanakupenda.
Probably someone cannot sleep,
Pengine hata mtu hawezi kulala,
but he cannot explain it to you.
lakini hawezi kusema anakupenda sana.
He's loving you. He has a special place for you,
Anakuwa na nafasi muhimu kabisa maalum kwa ajili yako, lakini huwezi kuiona
but you don't see it because you want them tell you that I love you.
kwa sababu unataka wakwambie nakupenda,
You want to hear the word I love you.
unataka kusikia nakupenda.
The moment you hear the word I love you, and then your eyes, your heart now is like, wow, is that true?
Pale unaposikia kwamba nakupenda, ndio macho yako na moyo wako unafunguka kwamba unajisikia vizuri.
Now God says this, behold, what a manner of this.
Sasa Mungu anasema hapa, tazameni ni pendo la namna gani.
This is John now is trying to speak to those he's writing to.
Huyu ni Yohana alikuwa akijaribu kuandikia wale anaowaambia.
He's speaking to the church of God, but he's speaking even to the people of the world.
Alikuwa anaongea na kanisa la Mungu hapa, lakini pia anaongea na watu wa dunia kwamba tazameni, kuna upendo.
That behold, there is a love. You guys, you don't see it.
Nyie watu hauoni upendo huu, lakini angalia sasa, kuna upendo ambao umepewa, huelewi, lakini uko hapa, na upendo huu una kibali
But look it now. There is a love that has been given. You don't understand it, but here it is. And this love is with a favor that we should be called the children of God.
kwamba tuitwe wana wa Mungu.
The love that God stored in our lives
Upendo ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yetu
is the identification
ndio utambulisho
to who we are
kwamba sisi ni kina nani mbele za Mungu.
before God. I want you to get it right.
Nataka uelewe kabisa
The love of God in our lives, in our hearts,
upendo wa Mungu kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu
is simply an identification
ni utambulisho
of who we are to God.
wa sisi ni kina nani mbele za Mungu.
So the love tells that we are the children of God.
Sasa upendo ndio unaotutambulisha kwamba sisi ni wana wa Mungu.
That means without love, we are not the children of God.
Inamaanisha bila upendo sisi sio wana wa Mungu.
We become the enemies of God.
Tunakuwa ni adui za Mungu.
Now, if we want to have that friendship, that sonship, or that love of the Father,
Sasa tukitaka na kuwa na huo upendo wa Baba,
we need to accept it because it has been given.
lazima tukubali, kwa sababu umepewa.
Now, that's what it says. Therefore, the world does not know us.
Na anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui.
When you are identified with the love of God,
Ukitambulishwa na upendo wa Mungu,
the world will not understand you,
ulimwengu hautakuelewa,
will not know who you are.
hautakutambua wewe ni nani.
And that's when you reach to a point where everything you do, they see you as crazy.
Na ndio maana inafika mahali kila unachofanya na kuona kama kichai.
They can even say that you have lost your mind.
Wanaweza hata kusema umepoteza akili zako, umepoteza kabisa akili zako.
You have lost your mind. They can tell you, use your common sense.
Wanaweza kukwambia vipi, mbona utumie akili?
They don't understand that the love of God identifies you with God.
Hawaelewi kwamba upendo wa Mungu unakutambulisha kwa Mungu.
And when you are identified with God,
Na sasa pale unapotambulishwa kwa Mungu,
you have the rights of God
unakuwa na haki za Mungu zinazoachiliwa kwenye maisha yako.
released into your life. So you are no longer living according to them,
Sasa unakuwa hauishi tena kulingana na wao,
but you are living according to God.
lakini unaishi kulingana na Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because God is your identity.
Kwa sababu Mungu ndio utambulisho wako.
Now there are things that you will be doing
Sasa kuna vitu ambavyo utakuwa ukifanya
is because of your identity.
ni kwa sababu ya ule utambulisho.
We say that if you are of a certain identity, there are things you can do according to that particular identity.
Tunasema ukiwa na utambulisho wa aina fulani, kuna vitu utafanya Utambulisho ulionao.
So the love of God gives us identity to God.
Sasa upendo wa Mungu unatupa utambulisho wa Mungu,
And God knows us as children.
na Mungu anatuona na anatutambua kama watoto wake, na ndiyo maana
And that's why the world will not know us.
dunia haitatutambua.
It's amazing when people, they want to be known by the world.
Inashangaza pale watu wanapotaka kujulikana na dunia,
When people, they are looking supreme, they are looking to be superstars over this world.
pale watu ambao wanatafuta sasa kujulikana sana na dunia.
My advice to you by the Holy Spirit this morning is that you better choose
Na ushauri wangu kabisa kutoka kwa Roho Mtakatifu asubuhi ya leo
to be identified by God.
ni bora ukachagua kutambulishwa na Mungu.
You will have a position which is super than a superstar of the world.
Utakuwa na nafasi ambayo ni kubwa kuliko nafasi ya kidunia,
That position is called a child of God.
na nafasi hiyo inaitwa mwana wa Mungu.
Imagine when God is taking care of you as his own beloved child.
Tazama, angalia, fikiri kwamba Mungu kutunza kama mtoto wake.
This is amazing.
Hii inafurahisha.
You don't have to look for what others are looking for.
Huhitaji kutafuta watu wanachotafuta.
You don't have to look to be super somebody.
Huhitaji hata kutafuta kuwa na jina kubwa au mtu mkubwa sana.
You don't need to be known by the citizen of Tanzania or anywhere you are living.
Huhitaji kujulikana na watu hata wa Tanzania popote unapoishi.
But you need to be identified by God.
Lakini unahitaji kutambulishwa na Mungu.
The heavens must know you.
Mbingu ikujue.
The heavens must know you that you are belonging to it.
Mbingu ikijua kwamba wewe ni wa kwao, kwamba wewe ni wa Mungu
You are belonging to God by accepting the love of the Father.
kwa kupokea upendo wa Baba.
So the world should not know you
Sasa dunia isikujue,
because you have been motivated for so long.
kwa sababu tumekuwa tukihamasishwa sana.
You need to look for a big name.
Unataka utafute jina kubwa,
Yeah, you have to leave a legacy. It's okay, I agree that.
lazima uache kitu,
A legacy, alama. You need to have a legacy behind.
lazima uache alama nyuma.
But it's okay. That's all that we are looking for.
Ni kweli ni vizuri, maana hayo yote ndio tumeambiwa na ndio tunatafuta.
But the only legacy you can leave in this planet Earth is when you live the life of God.
Lakini alama unaweza acha kwenye dunia hii ni pale unapoishi maisha ya Mungu.
And the life of God is the love of God.
Na maisha ya Mungu ni upendo wa Mungu.
Now it says, it's continuing, it says
Na anaendelea akisema,
that the world does not know us
na ulimwengu haututambui
because it did not know him.
kwa kuwa haukumtambua yeye.
The only way people will know who you are, who I am in God,
Njia pekee watu wanaweza kujua wewe ni nani kwa Mungu
is when they know God.
ni pale wanapomjua Mungu.
Yes.
Ndiyo.
If you want to know who Richard is,
Ukitaka kujua Richard ni nani,
don't look for my talent.
usitafute kipaji chake,
Don't look for my ability.
usitafute uwezo wake,
Don't look for what I can do or for what I cannot do.
usitafute kile anaweza fanya au hawezi fanya, hata usitafute nguvu zake au udhaifu wake.
Don't even look for my strength or my weakness. Just look to know Christ.
Tafuta kumjua Kristo, kwa sababu ndani ya Kristo
Because in Christ, we are going to find each other.
tutajiona huko ndani ya Kristo,
And we are going to see how identified we are with Christ.
na tutajiona jinsi gani ambavyo tumetambulishwa na Kristo.
There, you will see me as a brother.
Hapo utaniona kama ndugu yako kabisa,
You will see me as a brother.
utaniona kabisa kama ndugu yako.
So you will know me.
Sasa utanijua, utanijua vizuri.
You will know me. So don't fight with those people who they want to know you.
Sasa usianze kupingana na wale watu wanaotafuta kujua wewe ni nani.
Don't even bother to respond to those who do not know who you are.
Usijihangaishe hata kuwajibu kwamba wewe ni nani.
People may portray a different image.
Ndiyo, watu wanaweza wakaja na wakasema vyovyote kuhusu wewe.
They can say anything. They can say evil words about you.
Wanaweza pia wakakunenea mabaya,
But you are not that way.
lakini hauko hivyo.
You don't have to respond for everything.
Usijichoshe hata kusema kwa yoyote yale.
Let them find Christ first.
Wacha wamuone Kristo kwanza.
The day they will find Christ, they will say, aha, we didn't know you are such a great man of God.
Siku watakayomwona Kristo watasema, aha, hatukujua kwamba wewe ni mtu mkubwa sana wa Mungu.
We didn't know that God loves you so much.
Hatukujua kwamba Mungu anakupenda sana.
So don't struggle to make them know who you are,
Sasa usijichoshe sana kutafuta kuambia wewe ni nani, umetoka wapi,
where you are coming from, or how you grow, how did you do this and that.
ulikuwaje, ulifanya nini.
People, they would love to know how have you managed to be in that position.
Watu wangependa kujua umewezaje kufika hapo.
People would love to know, okay, how did you make it to come here to this position, and you know how you look like.
Watu wangependa kujua imekuwaje mpaka ukafika kwenye hatua hiyo.
And you pay a close attention, and you respond like, oh man, I started there, and you give your story.
Na utaanza usianze kujichosha kuanza kusema nilianza, nilifanya hivi, nilifanya hivi.
That's wastage of your time.
Usipoteze muda.
Present Christ to them.
Wacha muoneshe Kristo kwao.
Let them see Christ.
Wacha wamuone Kristo kwanza.
Let them know him.
Wacha wamjue Kristo.
Then they will understand the love of God in your life.
Halafu wataelewa upendo wa Mungu kwenye maisha yako.
You know, when this love operates,
Unajua namna upendo huu unafanya kazi,
we have the ability, we have the power to do beyond what we can do.
tunakuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya yale ambayo tunaweza fanya.
Verse 2 says, Beloved, now we are the children of God,
Na mstari wa pili unasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu,
but it has not been revealed yet what we shall be.
wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
I mean, yes, it's like sometimes it's hard to identify ourselves.
Mara nyingine inaonekana kama ni vigumu sana kujitambua vile.
He's like saying we have not reached to that perfection.
Ni kama vile anasema hatujafikia huo ukamilifu bado.
Not yet.
Bado
We cannot understand how we should look like.
hatuelewi hata namna gani vile tunatakiwa tuwe.
But we shall be like him when he is revealed.
Lakini anasema, lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Yes, we shall be like him.
Tutafanana naye.
The love of God
Upendo wa Mungu
gives you a picture of who God is.
inakupa picha ya jinsi Mungu ni nani.
If you want to know who God is,
Ukitaka kujua Mungu ni nani,
find to know his love.
tafuta kujua upendo wake.
When we display the love of God to the community,
Tunapodhihirisha upendo wa Kristo kwa jamii,
what is happening, people, they begin to see Christ.
kinachotokea sasa, watu wanaanza kumwona Kristo.
And when they see Christ, they see our identity.
Na wakimwona Kristo, wanaona utambulisho wetu.
Remember, we are the image and the likeness of him.
Kumbuka sisi ni mfano na sura ya Mungu.
So it's until we find him,
Ni mpaka tumtafute yeye, ndipo hapo tunaweza kujiona vile tunafanana.
it's when we can see how we look like. We don't know how we look like.
Hatujui tunafananaje.
Probably we don't know his image yet.
Penginepo pia hatujui sura yake bado.
But his nature and character
Na pia asili na tabia yake
identifies his likeness and image.
inatambulisha sura na mfano wake.
And so we shall be like him.
Na ndipo hapo tutakuwa kama yeye, tutafanana naye.
We shall have his image and his likeness.
Tutakuwa na sura yake na mfano wake.
And finally it says, and everyone who has this hope,
Na anasema, na kila mwenye matumaini haya,
whoever has this hope in him purifies himself just as he is pure.
na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
When you know you are loved by God,
Ukijua unapendwa na Mungu,
you begin to enjoy that love.
unaanza kufurahia upendo.
The love of God purifies.
Upendo wa Mungu unatakasa.
The love of God purifies.
Upendo wa Mungu unatakasa.
It's like you have a kid, a child,
Ni kama vile ambavyo unakuwa na mtoto
and probably his dad has been playing all over,
na penginepo alikuwa akicheza akajichafua,
and you will love to embrace her,
na penginepo unataka sasa umkumbatie
and you need her to stay there, but you are not comfortable.
na unataka akae hapo, lakini unakuwa hauko vizuri.
He or she might be comfortable.
Yeye anaweza akawa yuko huru kabisa kwa sababu ni mtoto,
He's a kid. But you know, you will take another step.
lakini unajua utachukua hatua nyingine.
You will have to go and wash that baby.
Utaenda kwanza umsafishe vizuri,
Put him in the right place and dress her well.
umweke kwenye sehemu sahihi, alafu mvalishe vizuri,
Now you can embrace her.
alafu sasa Umkumbatie vizuri, kwa sababu unajua pale ambapo atakuwa vizuri,
because you know her comfortability. Her comfortability is your joy.
kuwako kwake vizuri kabisa ndio furaha yako,
And her comfortability is what you love.
na yeye akiwa vizuri ndio hicho unachokipenda.
So that's a picture of the Father.
Sasa hiyo ndio picha ya Baba.
When we were sinners, when we live in sin, God knows that we are not comfortable,
Tulipokuwa wenye dhambi, tulipoishi kwenye dhambi, Mungu alijua kabisa sio sehemu sahihi ya kwetu.
even when we feel like it is comfortable.
Hata kama pale tuliona kwamba tuko sahihi,
But God knows that place is not comfortable.
lakini Mungu alijua kabisa hatuko sahihi.
You know, it's not comfortable because that's not where you were born.
Na inakuwa hauko sahihi kwa sababu hatulikuzaliwa katika dhambi,
That is not the image, that's not the image and the likeness of God.
kwa sababu huo sio sura na mfano wa Mungu.
So when God loves us,
Sasa Mungu anapotupenda,
it means that He is willing to pay the price of washing us.
na ndio pale anatoa, yuko tayari sasa hata kuchukua gharama ya kutusafisha.
His love purifies us,
Upendo wake unatutakasa,
makes us to be holy.
unatufanya tuwe watakatifu.
His love sets us free.
Upendo wake unatuweka huru,
So we have no filth anymore.
tunakuwa hatuna taka tena,
But we have that love so that we can experience His love.
lakini tunakuwa na ule upendo ili tuweze kujisikia kabisa vizuri na upendo wake.
Now it says, if you have this hope,
Sasa anasema tukiwa na tumaini hili
you purify yourself in Him.
tunajitakasa ndani yake.
That means every time we are in Christ,
Inamaanisha kila mara tunapokuwa ndani ya Kristo
we are purifying ourselves.
tunajitakasa.
Outside of Christ, no matter what you will do to purify yourself,
Nje ya Kristo, haijalishi utafanya nini ili ujitakase,
you will be dirtying yourself.
bado utakuwa unajichafua.
But in Christ, we are sanctified.
Lakini ndani ya Kristo
We are purified.
tunatakaswa, tunatakaswa.
That just because we are in Him, we are purified.
Kwa sababu tuko ndani yake, tunakuwa tunatakaswa.
What a love
Upendo namna gani
that the Father should call us His own children.
ambao Baba atuite wana wake.
I love this love. And I don't want to miss this love.
Ninapenda upendo huu na sitaki kuukosa upendo huu, na ninataka tuwe na shukrani kwa upendo huu, kwa ajili ya upendo wa Baba.
And I want us to be grateful today for the love of the Father. He loves us so much.
Anatupenda sana,
And if you did not understand,
na kama hukuelewa hili,
He gave His only begotten Son
alimtoa mwana wake pekee
to prove that He loves you.
ili aadhihirishe kwamba anatupenda.
Open your eyes and see this love.
Tafadhali fungua macho yako na uone upendo huu.
Behold, behold, here is the love of God.
Tazama, tazama, huu ndio upendo wa Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word, that you love us, you purify us, you're calling us your children, you're taking care of us.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neno lako, kwamba unatupenda sana, unatutakasa, unatuita wana wako, unatutunza.
No matter how bad we look like, every time we are in you, we are being purified and you are embracing us.
Haijalishi hata tunaonekana wachafu kiasi gani, kila mara tunapokuwa kwako unatutakasa na unatukumbatia.
Father, thank you for your love and thank you for this day.
Baba, asante kwa ajili ya upendo wako na asante kwa siku ya leo.
You have given us that this word.
Umetupa neno hili na sasa tunajua tunapendwa.
Now we know we are loved. We don't have to look the love from other people.
Hatuhitaji kutafuta upendo mahali popote, tunahitaji upendo wako tu,
We need your love, oh God, because you're the only one who takes care of everything.
kwa sababu wewe peke yako ndio unajua kututunza.
In Jesus' mighty name, be glorified.
Katika jina la Yesu, utukuzwe.
Let this word encourage us, equip us, and take us to the next level for your glory.
Wacha neno hili litupe tumaini, lituhifadhi na litupeleke hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako.
In the name of the Father, we are praying that Almighty God, your glory will fall
Katika jina la Yesu tunaomba utukufu wako uje kwenye maisha yetu.
in our lives. In Jesus' name, we pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you and thank you for watching.
Mungu akubariki sana na asante kwa kututazama.
I believe something has happened in your life.
Ninaamini kabisa kuna kitu kimetokea kwenye maisha yako.
God has spoken to your life.
Mungu amezungumza na maisha yako, na ninaamini kabisa na una hiyo nafasi sasa ya kukubali upendo wa Mungu na ili utendee kazi.
And I believe you have that opportunity to accept this love. Activate it. It has been bestowed in you.
Tayari umeshaikuwa ndani yako.
Just open your eyes and it will be activated.
Tafadhali fungua tu macho yako na utaanza
And when it is activated, you begin to live as a child of God.
Na unapodhihirishwa unaanza kuishi kama mwana wa Mungu.
The world will not understand you because you are not going to do their own things, but you will be doing the things of the Father.
Ndiyo, dunia haitakuelewa kwa sababu wewe hautafanya mambo ya dunia, lakini utakuwa ukifanya mambo ya Baba.
May God bless you, keep you.
Mungu akubariki sana na akuhifadhi,
May His light shine upon your life
na nuru yake ikuangazie kwa ajili ya utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu.
for the glory of the Father. In Jesus' name, amen.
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 Amen.